Kulikuwa kuna habari imetoka, hata mimi mwenyewe imenishangaza, sikuwa nastaajabu la, kwa sababu sila kustaajabu hili lililoelezewa nalo ni kuwa kumetokea habari kwamba Mwenyezi Mungu amenikhtari au mimi nimefariki, lakini mimi nitafariki najua, lakini bado sijafariki. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe umri mrefu wenye taa na ibada za kumridhisha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na itakapokuwa ni kweli nimefariki, musiwe na haja ya kubabaika wala musiwe na haja ya kushtuka, bali muwe na haja ya kuniombea msamaha, ndio kitu muhimu ninachokihitaji. Kwa hiyo napenda kuwajulisha wale fans wangu, wale ndugu zangu, wale marafiki zangu, Waislamu na wasio kwa Waislamu kwamba alhamdulillah mimi ni mzima, hata sijawahi kupelekwa hospitali, hata sijawahi kuwa mgonjwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Hivi tunatoka msikitini kufanya ibada, tumemaliza kuswalihisha. Mwenzangu ndo mimi nilikuwa sijafungua simu, mwenzangu apigiwa simu kuuliziwa kuhusu mimi, wakaambiwa kwamba kuna habari kwamba Sheikh Izzuddin amefariki. Ingekuwa ni habari nzuri kufariki Maka na umekuja kwa ajili ya ibada, alhamdulillah. Lakini tumuombe Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe popote atakapokutuandikia, lakini tufe na husnul khatima. Haimaanishi ukifa Maka wewe ndio umeshakufa mwema. Abu Jahali pia amekufa, kina Umea wako wengi wamekufa sehemu kama hizi, lakini yamaanisha kufa husnul khatima ni ufe na wewe huna dhulma ya mtu, hujatukua haki ya mtu, hujamnyanyasa mtu, hujampokonya mtu, huna chuki na mtu, hujagombana na mtu. Hiyo ndio husnul khatima tuiombao, ili tufe wazee wetu wako radhi na sisi, mtume wetu uko radhi na sisi, na Mola wetu uko radhi na sisi. Hicho ndo tukiombacho. Usiwe na hamu kujua utakufa wapi, kuwa na hamu utakufa vipi. Hiyo ndiyo muhimu sana sana sana. Kwa hiyo ndugu zangu, bado niko hai na ni mzima, na hivi hata kuna rafiki yangu tumekutana hapa, amepata hii habari, amepata shoka, na basi njoo tupige dina pamoja. Inshallah. Ahsantum wa jazakumullah.